Wakati anawaandikia zile, wakati anapeana zile amri, yeah? So anawaambia kwamba, akawaambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. So tunaweza tukajiuliza mtu anawezaje kumpenda Bwana Mungu kwa roho yake yote, kwa akili zake zote na kwa moyo wake wote, yeah? So tunaweza tukajiuliza mtu anawezaje kumpenda Mungu kwa Bwana Mungu kwa roho yake yote na kwa moyo wake wote na kwa akili zake zote. So tumeona kwamba katika nyakati za Agano, katika nyakati za Agano Jipya, katika nyakati za Agano Jipya, katika nyakati za Agano Jipya tumeangalia tukaona kwamba kumpenda Bwana Mungu wako au njia pekee ya kumpenda Mungu ni kwa njia ya imani. Yeah? Katika nyakati za Agano Jipya tumeona kwamba njia pekee ya kumpenda Mungu ni kupitia imani. Ya, ni kupitia imani au kazi aliyoifanya mwanawe. Ya? Tunajua kwamba ikiwa kuna kumpenda Mungu kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, sio kwa njia nyingine yote ile, bali ni kupitia imani, ya? Ni kupitia imani, ya? So maana tumeona kwamba wamekuja wameelezea, Yohana amekuja ameelezea katika nyakati za Agano Jipya baada ya Kristo kufa na kufufuka. Baada ya Kristo kufa na kufufuka. Maana katika nyakati za wana wa Israeli walikuwa wa muamini Mungu, ya? Waamini Mungu na waamini katika ahadi yake, ya? Waamini katika ahadi yake, ya? Waamini katika ahadi ya Mungu. Walikuwa waamini katika ahadi ya Mungu. Na tunaona kwamba katika nyakati za Agano Jipya ile ahadi ya Mungu imetimilika au imekuwa fulfilled, ya? So tumeona kuwa Yohana amekuja akaelezea kwamba kumpenda Mungu, njia pekee ya kumpenda Mungu ni kwa imani, ni kwa imani au katika kuamini kazi ya Yesu Kristo. Kuamini kazi ambayo aliifanya, kazi ambayo Mungu aliifanya kupitia mwanawe. Yeah. Manake tunaangalia kwamba so ndio tunasema katika nyakati za Agano Jipya zile amri zimetajwa kwenye makundi mawili au zimeelezewa kwenye makundi mawili, ambayo ni kumpenda Bwana Mungu wako na kumpenda jirani yako. Ya pili anasema ni mpende jirani yako kama nafsi yako. So unajua kwamba zile amri 10, ya tuna kwamba ya kwanza mpaka ya 4, ya amri ya kwanza mpaka amri ya 4 inaongelea kuhusu imani kwa Mungu, ya au ilifundisha kuhusu imani kwa Mungu, ya ile mpende Bwana Mungu wako, siwe na miungu mingine ila yeye, ya na vitu kama hiyo. I think ukiangalia amri ya kwanza mpaka amri ya 4 inazungumzia kuhusu imani kwa Mungu, ya. So wana wa Israeli walifundishwa kuhusu Ya kwamba imani yao iwe kwa Mungu, sio kwa miungu mingine, ya isiwe kwa miungu mingine, bali wamwamini Mungu wao. So tuliona kwamba imezungumzia kuhusu imani, amri ya kwanza mpaka amri ile ya 4. Alafu kutokea amri ya 5 mpaka amri ya 10 ya inazungumzia kuhusu
Upendo wa mtu na mtu.
kuhusu upendo wa mtu na mwingine, ya ile mtii mama ya watii wazazi wako, usiue, usizini, ya hizo zote. So inazungumzia kuhusu upendo wa mtu na mtu mwingine, ya. So imeanzia kwanza imani kwa Mungu, ya imani kwa Mungu wako, ya imani kwa Mungu, ya alafu upendo wa mtu na mwingine. Na ndio Yesu anakuja anaiweka kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Alafu ya pili ni mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Ya, so tunaona kwamba kule ule upendo wa jirani ni upendo wa ndugu, ya upendo wa ndugu au kumpenda, mtembeo upendo kwa ndugu, ya. So inayotangulia ni imani. Inayotangulia ni imani. Alafu upendo wa ndugu unafuata. Upendo wa ndugu unafuata. So tumeona kwamba zile amri 10 zilibebwa katika mambo haya mawili: imani kwa Mungu, imani kwa Mungu na upendo wa mtu na mwingine au upendo kwa ndugu, ya. Do zile amri 10 zimeelezewa katika haya mambo mawili: imani kwa Mungu, imani kwa Mungu na imani kwa Mungu na upendo kwa ndugu. So tumeangalia tukaona kwamba amri 10 zilizungumzia kuhusu imani kwa Mungu na upendo wa ndugu kwa ndugu, na huo ndio ule ukuu ambao Kristo alisema kwa aliulizwa kwamba ni ipi iliyo kuu. Huo ndio ukuu wa zile mbili, ya. Amesema ni kumpenda Bwana Mungu wako. So tumeona ikiwa kuna kumpenda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, ya, sio kwa njia nyingine, ni katika kumwamini Mungu, ya, kumwamini Mungu. Tunajua kwamba wana wa Israeli walioandikiwa walipaswa kuamini katika ahadi, katika ahadi ya Mungu, ya. Ila nyakati za hivi au nyakati za leo au nyakati za baada ya Kristo kufufuka, tunaamini katika kazi ambayo imefanyika tayari, ya. Tunaamini kile ambacho kimeshafanyika tayari, ya. Na kule kuamini ndio kupokea. So ndio njia ambayo Mungu ametegemea sisi, kwamba mwanadamu anampenda kwa kupokea kila ambacho alitoa. Yani hakuna njia nyingine unaweza ukatumia.
Hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukatumia ili kumpenda Mungu. Ya? Na kumpenda Mungu ni kuamini, ni imani, ni imani, ni imani katika kazi ya mwanawe Yesu Kristo, maana yeye alitupenda. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 3:23.
3:23 waraka wa kwanza wa Yohana anasema hivi, na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Amen.
Amen. Asema na hii ndio amri yake kwamba tuliamini jina la mwana Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Yeah, so mstari wa 24 anasema naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake, na katika hili tunajua kuwa anakaa ndani yetu kwa hiyo Roho aliyetupa. Haleluya. Kwa hiyo Roho aliyetupa amekaa ndani yetu. Yeah. So tumeona kwamba Yohana amekuja ameweka wazi kwamba amri ile ilikuwa kwamba ni tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Watu wamesema ni imani katika kazi ya Kristo Yesu na kupendana sisi kwa sisi. Yeah. So hiyo ndio imebeba zile amri 10. Hiyo ndio imebeba zile amri 10 ya imani kwa Mungu na imani kwa ndugu. Au imani kwa mtu na mwingine. Ya imani kwa Mungu na imani kwa mtu na mwingine. Angalia Yohana 15 mstari wa 10.
Yohana 15 mstari wa 10 anasema hivi, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Yohana 14 mstari wa 15.
Ukiendelea na hii naona iko na kitu hapo mbele. Mstari wa 11 anasema, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yangu itimizwe, sorry, furaha yenu itimizwe. 12 anasema, amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Amen. Yohana 14:15.
15 anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mstari wa 21.
21 anasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Wow. Mstari wa 23.
23 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Amen. So tumeona kwamba Kristo anasema kwamba mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Yeah? So tumeangalia tukaona kwamba kule kumpenda ni kuamini. Maana kwamba kumpenda ndio kushika amri zake. Yeah? Kumpenda ndio kushika zile amri zake. Yeah? Kumpenda ndio kuzishika zile amri zake. Kumbuka kwamba kule tumeona kule kwa waraka kwanza wa Yohana ule mstari wa 23, 3, mstari wa 23 amesema kwamba hii ndio amri Ya kwamba tuliamini jina la mwanawe na kupendana sisi kwa sisi, ya? So Kristo anasema kwamba mkizishika amri zangu, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. So tunaona kwamba kumpenda Kristo ndio kuzishika zile amri, ya? Tunaona kwamba kumpenda au kuzishika amri ndio kumpenda Kristo. Na tumeona kwamba unazishika amri kwa kuamini, kwa njia ya imani. Unaamini katika kazi ya Kristo Yesu, ya? Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine ya kuzishika zile amri, ni katika kuamini kazi aliyoifanya au kazi yake, ya? Nasema hii Yohana 15 mstari wa 10 nasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Anasema hayo nimewaambia ili furaha yenu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Anasema amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi, ya? So tunaona kwamba Kristo anaongelea jambo lile lile, ya kuzishika amri zake, ambapo ni imani, ya imani, kuamini katika kazi yake, ya kuamini katika kazi yake, kuamini katika kazi yake, kwamba yeye amekubali au yeye amekubali au ameitika katika kutuokoa sisi, ya kwamba Mungu alitupenda akamtoa mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, ya na tunaona kwamba yeye hakupingana na hilo, ya yeye hakupingana na hilo, alikubali kutuokoa, kutufia, ya au kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu au kwa ajili ya maisha yetu. So kwa hiyo nasema, so kila aaminie, kila aaminie katika kazi yake au katika kile ambacho Kristo alifanya, ya tayari huyo ameingia katika pendo la Baba, ya amelipokea pendo la Mungu kwenye maisha yake. Kila aaminie, tunaona kwamba tayari amelipokea pendo la Mungu ndani yake, ya pendo la Mungu, ameingia katika pendo la au amekaa, unaona kwamba amekaa katika lile pendo la Mungu. Ameingia katika pendo la Mungu, ya. So tumeona kwamba Mungu ametuita katika pendo lake, nasi tunaitika kwa imani. Nasi tunaitika katika imani. Maana yeye anakaa ndani yetu. Anakaa ndani ya mtu. Anakaa ndani ya mtu kupitia imani. Anakaa ndani ya mtu kupitia imani au aliamini. Aliamini, ile imani ndio njia ya kuitika katika pendo la Mungu. Ya, ile imani ya Kristo, ile imani ya kuamini katika kazi ambayo Mungu alifanya au kumwamini Kristo Yesu, ndio kuitika katika pendo la Mungu, ndio kuitika katika pendo la Mungu. Maana yeye ndiye upendo wenyewe, yeye ndiye upendo wenyewe. So tumeona kwamba ndio maana Kristo wakati amefufuka amewaambia wanafunzi, wakati amefufuka au baada ya kufufuka amewaagiza wanafunzi wake, kwamba waende ulimwenguni mote waihubiri Injili, Ya, waihubiri Injili, maana kwa njia ya Injili ndio, au kwa njia ya kuhubiriwa kwa Injili ndio njia peke yake Mungu anaofikia nayo ulimwengu. Ya, ndio njia Mungu anaofikia nayo watu. Ya, kwa Injili kuhubiriwa ndio njia ambayo Mungu Mungu anawasilisha kwa watu kwa njia ya Injili, kwa kuhubiriwa kwa Injili, kwa kuhubiriwa kwa ile Injili, kwamba watu waamini katika kazi ambayo Kristo aliifanya. So tumeona kwamba Injili haijajengwa kwa kitu kingine chochote, bali imejengwa katika kazi ya Kristo Yesu. Ya? So hakuna injili nyingine inaweza kuokoa. Hakuna injili nyingine ambayo inafunua upendo wa Mungu. Tumejua kwamba upendo wa Mungu umejikita katika kazi ambayo Kristo alifanya. Ya? Ndipo maana aliwaagiza wanafunzi kwamba waihubiri injili duniani kote, au ulimwenguni mote. Wahubiri injili ulimwenguni mote au kwa viumbe vyote, manake kwa wanadamu. Maana Mungu alijua, maana kila asiyeamini ina maana kwamba amelifungia pendo la Mungu nje, ya? Amelifungia pendo la Mungu nje. Na tunaona kwamba mitume walikuja walihubiri injili ya Mungu kweli kweli, ya? Walihubiri injili ya Mungu kweli kweli, ya? Na tunaona kwamba kila aliyeamini hata leo kila anayeamini amequalify kulipokea pendo la Mungu ndani yake. Amequalify kulipokea pendo la Mungu ndani yake. So tumeona kwamba mtu anapoamini Injili anakuwa mmoja wa familia ya Mungu. Anakuwa mmoja wa familia ya Mungu au anaingia kwenye familia ya Mungu. Mtu anapoamini Injili anaingia kwenye familia ya Mungu, au anakuwa mmoja wa familia katika familia ya Mungu. Anaingia kwenye familia ya Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu alivyotaka, kwamba Mungu hakutaka kwamba mtu akiokoka akae tu. Kwa hiyo Mungu hakutaka kwamba mtu akiokoka akae tu, bali mtu anapohubiriwa Injili anaokoka, anaingia kwenye familia ya Mungu, au anapaswa kujiunga na familia ya Mungu, ya ambapo ni kanisa la mahali. Mtu anapohubiriwa Injili anahitaji au anapaswa kujiunga na kanisa la mahali ambayo ni familia ya Mungu, ya manake haiwi kwamba sasa ukiokoka ndio mtu akiokoka ndio ajiendee kivyake. Kusudi la Mungu ni kwamba mtu akihubiriwa Injili na kuokoka ajiunge na familia ya Mungu ambayo ni kanisa la mahali, ya.
Somee waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 16.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 16 anasema hivi: Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
Amen. Nasema nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu. Manake amejua. Umejua. Na kulifahamu pendo la Mungu ni kwa Injili, ya. Nalifahamu pendo la Mungu kupitia Injili. Manake amejua pendo la Mungu kupitia kwa Injili au kufundishwa, ya, kupitia kwa Injili. Nasema tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini, ya. Na kuliamini. Na kuliamini. So maana kule kuamini wamelipokea. Na kule kuamini ina maana kwamba ule upendo wa Mungu uliwasilishwa kwao kwa njia ya imani. Au nimesema nini? Nasema kwamba ile pendo la Mungu limewasilishwa kwao kwa njia ya Injili, ya, kwa njia ya Injili. Nasema ile pendo la Mungu limewasilishwa kwao kwa njia ya Injili, nao wakaamini, ya, wakaamini au wakapokea Injili. Ambao ni wameamini. Nasema Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake, ya. Muunganiko wa Mungu na mtu. Muunganiko wa Mungu na mtu. Pale ambapo mtu amehubiriwa Injili akaiamini Injili, Wanaunganika na Mungu, Wanaunganika na Mungu na kukaa na kuwa katika na kuwa katika ule umoja wake na Mungu, ya, manake Mungu kukaa ndani yake. Muunganiko wa Mungu na mtu. Muunganiko wa Mungu na mtu. Pale ambapo mtu amehubiriwa Injili, ameamini, naye Mungu inakuwa ameunganika na Mungu. Mungu amekaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Manake wameungana na kuwa kitu kimoja, ya, wameungana na kuwa kitu kimoja. Manake sasa unadumu katika ule upendo. Manake uko katika ule muunganiko wa Mungu. Mungu ndani yako naye Mungu ndani. Yaani Mungu ndani yako nawe ndani ya Mungu. Ya. So tunaona kwamba aliyeamini au muamini yuko katika muunganiko. Muamini yuko katika muunganiko wa Mungu, au ameunganika na Mungu na kuwa kitu kimoja. Muamini ameunganika na Mungu na kuwa kitu kimoja. Ya. Na huko ndiko kumpenda Mungu. Ya, huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba umedhamini kile ambacho alitoa. Umedhamini na kupokea kile ambacho ametoa. Ya. Unakuwa umeingia katika muunganiko wake. Au umeunganika na Mungu, ambapo hilo ndilo lilokuwa wazo la Mungu tangia mwanzo. Ya. Hilo ndilo lilokuwa wazo la Mungu tangia mwanzo. Tangia mwanzo hilo ndilo lilokuwa wazo la Mungu. Mungu na mtu kuwa pamoja.
Ya wazo la Mungu na mtu kuwa pamoja. Hilo ndio lilo kusudi lake tangia mwanzo, ndilo aliloliwaza tangia mwanzo. Aliposema kwamba aliziumba mbingu na nchi. Ya kuziumba mbingu na nchi, manake ni ule muunganiko wa Mungu na mtu, au ule umoja wa Mungu na mtu, au Mungu kukaa ndani ya mtu. Ya na tumeona kwamba hiyo imefanyika kwa Kristo, kupitia kwa Kristo kufa na kufufuka na kukaa ndani yetu. Ya ndio tumeingia katika ule muunganiko au ule umoja, ule umoja wake, kwamba yeye anakaa ndani yetu nasi tunakaa ndani yake, na hakuna cha kututenga, hakuna cha kuondoa hilo, Hakuna cha kufuta, ya hakuna cha kutenganisha ule muunganiko wa Mungu na mtu, ya hakuna cha kupinga wala cha kuondoa wala cha kutenga ule umoja au muunganiko wa Mungu na mtu aliyeamini, au muamini. Na maana kwamba umekaa pale pamoja na Mungu, umekaa pamoja na Mungu, siku zote au milele. Hakuna kitu cha kukuondoa katika ule umoja, Na kwamba unadumu pale, unadumu pale, kwamba umeingia katika muunganiko wa Baba. Wewe na Mungu mmefanyika kitu kimoja. Umekaa pale milele. Hakuna kitu cha kukuondoa pale, ya? Hakuna kitu ambacho ni cha kutenga muamini, Cha kutenga muamini na pendo la Mungu, ya? Wameunganika na kukaa na kuwa katika umoja, Ya, maana kwa Roho wake ndani yetu, kwa Roho wake ndani yetu ambaye anakaa nasi milele, ya ambaye anakaa ndani yetu milele, kwamba tunandumu pale katika ule muunganiko, ya tunandumu katika ule muunganiko au ule umoja wake, ya tuko pamoja naye, na ndivyo tulivyo siku zote hata milele. Hakuna cha kukanusha hicho, ya. So tumeangalia tukaona kwamba mtu anapoamini Injili, anaingia katika familia ya Mungu, ya familia ya Mungu ambayo ni kanisa la mahali, ya. So mtu pale ambapo ameamini, So tumeona kwamba ana wajibu, au ana jukumu la kumpenda, au ana wajibu au jukumu la kupenda ndugu, ya. Ndio ile kwamba Kristo anasema amen, kwamba tupendane sisi kwa sisi, ya. Ile tumeangalia tukaona kwamba zile amri 10 ziliongelea kuhusu imani kwa Mungu na upendo kwa mtu na mwingine, ya manake upendo wa ndugu, ya. So pale ambapo mtu ameingia katika familia ya Mungu, ana wajibu au ana jukumu la kutembea katika mtembeo wa upendo kwa ajili ya ndugu, au ya kumpenda ndugu, Ni jukumu lako, Ni jukumu la mtu katika familia ya Mungu, ya la mtu aliye katika familia ya Mungu, ya kwamba ni wajibu wako, ni jukumu lako.